Mambo vipi mtazamaji wa Manara TV, ikiwa ni tarehe 4 mwezi wa kwanza 2024. Kwanza nikutakie heri ya mwaka mpya wewe shabiki yetu wa Manara TV. Lakini kwambie tu leo nimekuja kupiga story na dada yake Zaylissa, Zai Bugatti ukipenda muite hivyo. Tutapiga story nyingi sana. Watu wengi sana mtandaoni wanamjua kama Rukaiya Makeup. Mimi mwenyewe pia ni shahidi wa hiyo kwa sababu washawahi kunifanyia baadhi ya makeup nyingi sana. Ni fundi hasa. Sasa leo tutapiga naye story nyingi sana. Alianzia wapi? Lakini tutapiga naye story amejiandaaje kuelekea Save the Date tarehe 18, kwa sababu watu wengi sana wanazungumzia kunani. Sasa ukitaka kujua kunani, endelea kufuatilia Manara TV. Ebana, habari yako?
Nzuri.
Shikamoo.
Marahaba.
Rukaiya Makeup ni jina lako kabisa? Maana kuna wengine wanatumia jina la watoto, ndugu. Kwa upande wako?
Ni jina langu kabisa. Ndio.
Na issue ya makeup umeanzia kwa muda gani mpaka sasa hivi?
Issue ya makeup nimeanza siku nyingi sana, takribani miaka 7 sasa. Ni muda mrefu mno nimeanzia hii kazi. Kwa hiyo nina uzoefu nao wa siku nyingi mno.
Lakini kwenye hapo hapo makeup, sasa hivi kuna biashara nyingi sana za makeup. Kwa upande wako unatumia njia gani ambayo sahihi ili kuongeza wateja zaidi? Kwa sababu nikifuatilia kwenye soko la makeup watu wengi sana, kuna saluni nyingi sana Dar es Salaam ukiachana na mikoani. Kwa upande wako hii fursa unaitumiaje kuongeza wateja zaidi?
Kiukweli njia ya kuongeza wateja, cha kwanza ni ukarimu, cha pili ni juhudi ya kwenye kazi. Kwa sababu siku zote mtu anafuata kitu kilichokuwa kizuri. Kama kitu chako sio kizuri, sidhani kama watu wanaweza kukufuata. Na vile vile unaweza kitu chako ni kizuri, lakini kama si mkarimu, hawezi pia kukufuata. Kwa hiyo ukarimu na juhudi ya kazi pia ndio itavutia wateja wengi na kukufuata na kuipenda kazi yako. Ingawa wako wengi sana wafanyaji wa hizi kazi na wengi sana wazuri kwenye hizi kazi. Kwa hiyo ni hivyo tu, na kumtanguliza Mwenyezi Mungu. Biashara yoyote bila kumtanguliza Mwenyezi Mungu si kitu. Kwa hiyo ni hayo tu.
Sasa hivi tunaona ofisi yako ipo Tandika. Plani za baadaye tutamuona Rukaiya akiwa sehemu gani nyingine?
Kiukweli plani yangu si Tandika tu peke yake, bali kila sehemu nifungue ofisi na mikoani pia. Kwa hiyo plani yangu ni isambaze ofisi hii kila sehemu na sehemu mbalimbali kama mikoani, Arusha, Morogoro, hivyo tu yani. Yaani ni sehemu mbalimbali ni nyingi mno. Natamani iwe hivyo na itakuwa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Inshallah. Bei yake ipoje kwa upande wako? Kwa sababu naamini kwenye kila kazi kila mtu ana bei yake. Mimi bei yangu kuanzia hii. Kwa upande wako Rukaiya Makeup bei zake zipoje?
Kwa upande wa kwangu mimi, simple makeup tunafanya kwa shilingi 30,000 na classic makeup tunafanya kwa shilingi 70,000 na mabibi harusi tunafanya kwa shilingi 200,000. Kwa hiyo bei zetu ni hizo tu, na pia tuna darasa la makeup kwa shilingi 300,000 kwa mwezi. Ni hivyo tu.
Na changamoto hasa ambayo unakutana nayo kwenye kazi yako?
Changamoto ni nyingi, yani ni nyingi sana. Lakini huwaga tunajiambia kwamba hakuna biashara inayokosa changamoto. Kwa hiyo tunapambana nazo. Kuna marekebisho ya hapa na pale, kuna malalamiko baadhi ya wateja. Kwa hiyo na sisi pia tunajitahidi kurekebisha vile vitu ambavyo vinawakwaza wateja. Kwa hiyo ni hivyo tu, mteja anapokwazika na kitu fulani, tunakaa chini tunakijadili kwamba kwa nini kalalamika hiki, basi tunarekebisha. Kwa hiyo vitu kama hivyo tu.
Nikihamia kwa upande wa Zai sasa, tunamzungumzia Zai. Ni dada yake lakini pia ni mshauri yake. Zaylissa, watu wengi sana wanamsema kwenye mitandao ya kijamii. Anadharau hivi. Ukiwa kama dada umeishi naye miaka mingi sana, kwa upande wako Zaylissa ni mtu wa aina gani?
Sijui nisemeje. Kiupande wa dharau, Zai kwa mtu anayemfahamu, Zai ni mtu mmoja yuko pisi sana. Sijawahi kuona dharau yake, sio kwa mtu anayemjua na wala sio kwa mtu ambaye asiyemjua. Zai ni mtu mmoja ni mcheshi kwa kila mtu. Hana dharau. Unajua mtu anaweza akakuona kwenye mtandao jinsi ulivyo, akatafsiri tu anavyoweza yeye kutafsiri. Au akaamua tu kukuchukia kwa kuwa tusimpendi huyu mtu. Basi akaweka tu chuki zake, huyu mtu yuko hivi, au huyu mtu mshenzi, lakini sio kweli. Zaylissa ni mtu mmoja ni mcheshi na mwenye huruma na mwenye upendo kwa kila mtu. Yaani ni msichana mmoja ambaye ni mzuri sana. Na ndio hata mimi pia nimetokea kumpenda siku nyingi mno. Hajawahi kukwazana na mimi, hajawahi, yani sijui nimzungumzie, ana sifa nyingi nzuri, sijaona kasoro binadamu anazo. Hakuna malaika. Lakini mema yake ni mengi kuliko kasoro zake. Yaani ni hivyo, yani ana sifa nyingi sana. Anastahili kusifiwa vitu vingi sana. Ndio hivyo huwezi kumridhisha kila mtu katika hizo sifa.
Lakini kiukweli Mwenyezi Mungu kamjalia vitu vingi sana vizuri sana yani. Mashallah, na nazidi kumwombea heri katika maisha yake.
Lakini pia watu wanazungumzia kuhusiana na masuala ya ndoa. Ni mtu ambaye ameshawahi kuolewa. Watu wengi sana wanaona kama sio mtu ambaye hatulii sana kwenye ndoa, wakizungumzia pia na tabia ambayo nimeshakuambia mara ya kwanza, dharau. Dada kama dada, hii issue ya ndoa imekaaje kwa upande wako? Na zaidi ya mara mbili amewahi kupata ndoa, lakini sasa hivi insha Allah ikitokea ataenda kupata ndoa na Bugatti. Kwa upande wako ili swala linazungumzaje? Ni mitandaoni sana watu wanazungumzia kuhusiana na issue.
Unajua kwenye swala la ndoa, hususan kwa sisi Waislamu, inapotokea umepewa taraka kwa mtoto wa kike, haijalishi ndani ya ndoa umepitia yapi, moja kwa moja makosa anapewa mwanamke, pasipo kujaji kwamba aliyetoa talaka ana matatizo au hana matatizo. Lakini tumeshawekewa sisi kwamba wanawake ndio wenye maovu, hawajui usiri wa ndani ya ndoa ilikuwaje. Lakini makosa siku zote wanapewa mwanamke, hata iweje, siku zote makosa anapewa mwanamke tu. Na sio busara kuanza kuelezea kwamba nimeteseka au nimepitia haya, sio kitu kizuri kuanza kuelezea, kufichuana siri. Lakini ingekuwepo watu wanafichuliana siri, kwanza mimi nahisi kwamba ni udhalilishaji, kwamba aanze kufichua madhaifu ya mumeo na huyu aanze kufichua madhaifu ya mke wake. Hata mimi Zai nilishamshauri, nimwambia hata itokee nini, usije ukatoa siri au udhaifu wa aliyekuwa mume wako, kwa sababu atakayezalilika sio yule mwanaume tu peke yake, hata wewe pia mwanamke. Kwa hiyo watakaoyasema kuhusu wewe, sema tu alhamdulillah. Basi siku zote maji na mafuta yatakuja kujitenga pembeni. Kwa hiyo yaache tu yaje kwako, kwa sababu lazima kwa sisi binadamu, hususan kwa sisi wa Tanzania, tumeshajiwekea hicho kitu kwamba mtu akipewa taraka basi mwenye matatizo ni mwanamke. Wanajisahau kwamba mwanamume pia ana machafu yake mengi mpaka inafikia hatua ya kupeana taraka. Basi kuna vitu vingi vimetokea na riziki pia inakuwa tayari imeshakwisha. Kwa hiyo hata iwe vipi, kama Mwenyezi Mungu hajapitisha ile jambo, haliwezi kuwa, hata itokee nini. Kwa hiyo kuachana Zai kupewa zile talaka, basi Mwenyezi Mungu ndo alimwandikia iwe hivyo. Lakini haimaanishi kwamba eti Zai ni mchafu. Hapana, haiko hivyo. Zai ni mwanamke mzuri sana na ni mwanamke ambaye anastahimili mambo mengi sana makubwa. Hajaamua tu kuyaweka wazi, na sio busara. Mwache tu awe hivyo, ayafiche, kwa sababu akisema yaanike leo hii wataumbuka watu wengi sana. Kwa hiyo sio busara pia kuyaanika, sio vizuri.
Watu wengi sana wanazungumziana kuhusiana na Zai kukaa Mbagala. Imekuwa kama ni issue kubwa sana. Mtu ambaye anadate na Haji ni mtu mkubwa sana, watu wengi wanamfahamu. Watu wanaizungumzia Zai kutokea Mbagala. Ukiwa kama dada, ni mtu ambaye pia wewe umeishi Mbagala. Ili swala kwa Watanzania unaliekaje? Yaani unaliekaje sawia kwamba sehemu Mbagala ni sehemu sahihi kama sehemu zingine?
Ndio tunarudi pale pale, Watanzania wengi tumebeba ujinga mwingi. Mtu anahisi kwamba akiishi Kinondoni basi ndo atakuwa mwanamke mrembo na mwenye akili na mwenye thamani. Mtu akiishi Tandale ndo atakuwa mwanamke mchafu mwenye maovu. Mtu akiishi Mbagala ndo atakuwa mwanamke mchafu mwenye maovu. Kila mtu na jinsi Mwenyezi Mungu alivyompangia. Kuna watu maarufu wengi sana wapo sehemu ambayo kama Mbagala, wapo Tandale, wapo Manzese, wapo Gongo la Mboto. Mji wa mtu haumtafsiri kwamba huyo ndo maisha yake yako hivi. Ni ujinga tu mtu unajijaza kwamba eti nikiishi Masaki ndo nitaonekana mimi superstar. Na ndio maana unaweza kukuta baadhi ya superstar akishatokea Mbagala, akijiona kashapata jina, anahama Mbagala, anaenda kuhamia Masaki. Tena anaishi Masaki kwa mateso. Anaishi kwa manyanyaso kwa sababu sio kwake. Ni ujinga. Mbagala, Gongo la Mboto, Tandale zote ni sehemu nzuri, inategemea unaishi vipi. Yaani mtu ushindwe kujenga nyumba yako nzuri sehemu ya Mbagala, uende ukapange Masaki kwa gharama kubwa eti nitaonekana mshamba. Sio kweli. Mjanja yote na mwenye akili hachagui sehemu ya kuishi. Sehemu yote ya kuishi hainaga matatizo, matatizo unayo wewe mwenyewe. Hata ukienda kuishi Masaki, kama wewe ni mtu mchafu ni mchafu tu. Mji haukufanyi uonekane wewe ni msafi. Kwa hiyo Zai kuishi Mbagala, kwanza nimemuona ni kwa sababu ni wasichana wengi wanapenda sana kujitia kwamba mimi nakaa sijui sehemu fulani, mimi sijui siishi Mbagala. Zai namuona mtu mwenye akili sana. Huwezi kukupa kashifu kwenu eti kisa umepata jina. Ni ushamba. Na pia Na yani nitamuona mtu wa hivyo ni sijui ni mtafsiri vipi, ni ujinga. Sehemu yoyote uliozaliwa paheshimu sana. Yaani paheshimu sana, mtu yoyote anaweza kukuheshimu kwa sababu umepaheshimu kwenu. Lakini ukipakashifu kwenu, basi sidhani kama kuna mtu atakupokea vizuri hata huko unakokwenda. Kwa sababu tayari ushapadharau kwenu. Kwenu ni kwenu tu siku zote. Anza kupa heshimu kwenu, basi hata huko unakokwenda pia unapata kupata baraka nzuri zaidi. Ni hayo tu.
Kipindi Zai anaanza mahusiano na Haji, alikupa taarifa na maybe aliomba ushauri au wewe ndio ulimpatia ushauri hivi, kuwa hivi, baki hapa, fanya hivi?
Kwanza cha kwanza katika mahusiano ya Zai, Zai ni mdogo wangu na nauaga nashauriana naye mambo mengi sana. Lakini kwenye swala la mahusiano sipendagi kumuingilia sana mtu kwenye swala la mahusiano. Atakachokiamua yeye, mimi kama dada nitamshauri tu kuwa hivi, kuwa hivi, lakini siwezi kumwambia huyu usiwe naye. Kwa sababu sipendi mimi awe na mtu, lakini yeye anampenda. Siwezi kumpangia, ni maamuzi yake na ni maisha yake. Hata kwenye swala la ndoa siwezi kumwambia usiolewe na fulani, kwa sababu ile ni ndoa yake na Mungu kamjalia iwe hivyo. Lazima aolewe na mtu fulani, lazima aolewe na mtu fulani. Ni maisha yake ya mahusiano. Kwa hiyo pia mimi kama dada nina mipaka yangu kwake. Awe na mtu fulani sawa, akiniambia dada mimi niko hivi, nimeingia kwenye mahusiano na mtu fulani, yapo nitakayomwambia kama mwanamke mwenzangu, kama mdogo wangu, kwa sababu mimi mtu mzima na nimepitia mambo mengi ya mahusiano hapa na pale. Kwa hiyo kuna vitu nitamshauri kama dada na kuna vitu siwezi kumuingilia, kwa hiyo nitamwachia mipaka yake. Ila tu panapohitaji ushauri nitamwambia. Hata yeye pia ana mipaka yake ya kuniambia, hawezi kuniambia mimi vitu vyote. Vitu ambavyo anaona hivi na vimudu atavifanya mwenyewe. Vitu anaona kama hivi nahitaji ushauri, atanifuata na ananiambia dada, kuna moja, kuna mbili. Nitamwambia sawa, lakini kuna moja, kuna mbili. Kwa hiyo akili kichwani kwako. Kwa hiyo siwezi kusema huyu hapana, huyu hivi, hapana. Sio hivyo, na haitakiwi kuwa hivyo. Kwa sababu kila mtu na maisha yake baada ya haya. Ni hivyo tu.
Dada Rukaya, mtazamaji wa Manara TV, nadhani umesikia mengi sana ambayo dada yake na Zai ameongea, lakini ni mshauri wake wa vitu vingi sana. Amezungumza kuhusiana na Zai, Zai ni mtu aina gani, lakini pia kwa wale wote ambao wanafuatilia penzi la Haji na Zaylissa, mmeambiwa mwachie Mungu kwa sababu yeye ndo anayepanga kila kitu. Mpaka kufika hapo sina la ziada. Naitwa na Miss D na hii ni Manara TV. Nyuma ya kamera SSB Graphic anafanya tuonekana vizuri kabisa.